Mradi wa ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume umetiliwa mashaka na Kamati ya Ardhi na Mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ambapo wajumbe wake wameonesha kutokuwa na imani na namna utekelezaji wake unavyoenda. Hayo yameelezwa na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Ardhi na Mawasiliano Suleiman Sarahani alipowasilisha hotuba ya kamati hiyo ya utekelezaji wa maagizo ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar kwa mwaka 2017/2018. Naima Haji ana taarifa zaidi kutoka katika vikao vya Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Na ina wachangiaji 6 hadi sasa.
Ni mwendelezo wa vikao vya Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar. Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Ardhi na Mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi Suleiman Sarahani Saidi amesema ujenzi huo umeshakuwa wa muda mrefu na umeshindwa kumalizika kwa wakati, hali inayorudisha nyuma malengo ya serikali ya kukiimarisha kiwanja hicho.
Kamati bado hairidhishi na utekelezaji wa mradi huu, mradi ambao umeshakuwa na muda mrefu bila matumaini yote, kwani hata hivi karibuni tulishangazwa na taarifa za kampuni iliyokabidhiwa kazi hiyo kutishia kusitisha kazi hizo katika eneo la mradi.
Akitoa ufafanuzi juu ya kusita kwa ujenzi huo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Dr. Sira Ubwa Mamboya, amesema wizara inaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar na Wizara ya Fedha Tanzania Bara ili kuhakikisha fedha zinapatikana kwa haraka za kuendeleza ujenzi huo.
Kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais kabla ya kumaliza muda wake wa kuwatumikia wananchi wa taifa hili. Utekelezaji. Wizara inaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha ya Mipango Zanzibar pamoja na Wizara ya Fedha ya Mipango SMT ili kuhakikisha kwamba mkataba wa fedha za ziada unasainiwa na kuwezesha kazi za ujenzi wa uwanja huu kumalizika ndani ya kipindi kilichopangwa.
Hata hivyo, kamati imezitaka taasisi za muungano zilizopo Zanzibar kulipa deni lao la umeme ambalo hadi kufikia Julai 2018 jumla ya shilingi bilioni 2.3 zinadaiwa na shirika la umeme Zanzibar, hali inayorudisha nyuma shirika hilo katika kutekeleza majukumu yake.
TANESCO wametukaa koo kupitia ZECO kuweza kulipa bili ya umeme, lakini kumbe ZECO na wao vile vile tunawadai serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi zake karibu bilioni 2. Tunaamini pesa hizi bilioni 2 kama ZECO wangelilipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zingeliweza kusaidia kupunguza lile deni la umeme ambalo tunadaiwa na TANESCO.
Utekelezaji wake kwa sasa, kila wizara imetakiwa kulipa deni lake pamoja na kusawazisha deni la nyuma kwa kadiri fedha inavyopatikana. Aidha, shirika linaendelea na hatua ya kufunga mita za TUKUZA kwa kila taasisi kulingana na matumizi yao ya umeme.
Kamati ya Ardhi na Mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi imeitaka Mamlaka ya Maji Zanzibar kuhakikisha inawaondoa wananchi wote waliojenga katika vianzio vya maji ili kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa katika hali ya usalama na kuzalisha maji katika kiwango kinachotakiwa ambacho kitakidhi haja katika visiwa vya Zanzibar. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.